Ukiadhimisha siku ya afya ya kiakili, mama ya watoto watatu katika kaunti ya Kisii ananung'unika. Hii ni baada ya kipande chake cha ardhi kunyakuliwa eti kwa sababu mumewe ana akili tahira.
Ya leo ambayo imetengwa kila mwezi wa Oktoba tarehe 10 ni kwa minajili ya kufundisha na kuelimisha jamii changamoto wanaokumbana nazo walio na shida ya kiakili ulimwenguni. Siku hii vile vile hutoa fursa kwa washikadau ambao wanahusika na masuala ya afya ya kiakili kuongeza umahiri na hamasisho kwa umma. Ni huzuni kubwa kwa familia moja katika kaunti ya Kisii, eneo la Gatare, kata ya Nyatieko, kata ndogo ya Kitutu Chache, kufuatia mzee wa familia hiyo ambaye ana ugonjwa wa kiakili. Kulingana na mkewe Rachel Nyaboke Achuka, walinyakuliwa ardhi yao na mtu ambaye wanamfahamu vyema kufuatia hali ya mumewe. Nyaboke anasema mumewe ambaye amekuwa mgonjwa na akipokea matibabu kutoka hospitali ya rufaa ya Kisii, mnunuzi wa ardhi alitumia hati gushi ili kunyakua ardhi yao, huku akiwalaumu tabibu na mnunuzi wa ardhi hiyo.
Chief Executive wa Lifaro ameandika barua ya kukataa eti bwanangu hajawahi onekana hospitali yao, hata daktari mwenye anapima kiakili amjui. Mtu mwingine na ni mwalimu wa serikali alifanya agreement na mzee wangu huko, ameninyang'anya shamba akiwa anasema bwanangu ako mzima.
Kipande hicho cha ardhi kilinunuliwa shilingi 50,000 mwaka 1995 na hatimaye kuuzwa kwa thamani hiyo mwaka 2012.
Nilikuwa nataka usaidizi ili serikali iingilie na hii shida yangu ili nikaweze kujua hali ya bwanangu, tena niweze kujua ni wapi imeshaandikwa mtu mwenye akili punguani anahusia mtu shamba. Ninapitia shida kwa kutafuta pesa, ninapitia shida ya kutafuta chakula kwa sababu hiyo shamba mimi mwenyewe ndio nilinunua ili nikaweze kuweka hata sukuma isaidia watoto.
Nyaboke sasa anamuomba waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuingilia kati ili aweze kupata haki.